Hello, shalom. Leo hii aidha jana labda taarifa zimetoka kwamba waimbaji wote wa nyimbo za Injili waliokuwa wanaenda pale Bongo Star Search, nisijue kuimba Injili kwa ajili ya Bwana au kushindana kama wasanii wengine, sijui kuhubiri Injili, I don't know, lakini ni kwamba taarifa rasmi ni kwamba wamefukuzwa, wameachishwa kwenda pale. Wameachishwa kwenda pale, wameambiwa na watu ambao sio waimbaji. Yaani, nisikilize, inawezekana baadhi ya wale watumishi ile staff, inawezekana wengine sio watumishi, yani watumishi wa Mungu, lakini sio wa imani sana kimfumo huo, sio wa kiimani sana. Yani nataka kusema kwamba hawajiiti walokole wala kusema kwamba ni walokole. Naona wana dini zao, ndio wana imani zao kwa jinsi fulani, kwa viwango fulani, sawa, lakini misimamo yao ya kiimani sio mikali kiasi hicho. Sasa hao hao ndio wamewaambia waimbaji kwamba hawa wanaoimba nyimbo za Injili wasirudi pale tena. Na nimefurahi kwamba kuna binti fulani, simtaje, lakini na bwana fulani wamesema waziwazi kwamba hapa bwana, mashindano ya hapa ni ya kidunia. Yaani hapa ni pa kidunia. Yaani hapa mashindano ya hapa na nyimbo za hapa ni za kidunia, ni sehemu ya nyimbo za kidunia, ni sehemu ya mashindano ya kidunia, ya vitu vya kidunia. Kwa hiyo wakamwambia kwamba msirudi tena hapa, msirudi tena hapa. Yaani hebu nikwambie, hawa wanaoambiwa wana wachungaji wao, waimbaji wana wachungaji wao na viongozi wao. Lakini ninachojua inawezekana hata wachungaji viongozi wao walishawaambia, kwani hatusemi? Hatusemi kwani? Tunasema mara nyingi, tunasemaga jamani, acha kujichanganya huko na huko. Jamani, acha kwenda huko. Jamani, huko msiende. Jamani, huko hapafai. Unaona? Lakini wengi wanashambuliaga, wapendi kusikia, wapendi kushauriwa. Naona singizio vingi tu. Naenda kuwahubiri Injili, naenda kuwahubiri Injili, naenda kuimba ili na wenyewe waokoke, kuwahubiri Injili. Lakini wale watu wanajua kwamba sio sehemu yako. Sasa mimi binafsi namshukuru Mungu sana kwa sababu ni mambo ambayo tumesema sana. Sasa ifikie hatua hata mawe yaseme. Sorry, simaanisha hawa watu ni mawe. Yaani ifikie hatua hata mtu ambaye hukumtarajia kuhubiria Injili akuhubirie Injili. Ifikie hatua hivyo. Hata mtu ambaye hukutarajia kukemea kwambie. Sasa mpendi kuwasikiliza wachungaji wenu bwana. Wengine wachungaji wenu mlishawafanya show. Mlishawafanya wa kawaida, mlishawaona watu wa kawaida. Hata kuonya, sikuonya, kushauri, sikushauri, naona kwamba huyu. Naona ndivyo watu wengine mlivyofikia viwango hivyo. Mchungaji asema mara ngapi hakuna anayemsikia. Na ndio maana wachungaji wengine wamefikia hatua wakaona bwana, kila mtu aishi maisha yake. Wengine watumishi wa Mungu wamefikia hatua hiyo kwamba bwana, kila mtu aishi maisha yake anavyotaka. Atakayetaka kuvaa uchi avae uchi, atakaye kufanya hivi afanye hivi. Sasa ukimshauri mtu akusikie utafanyaje? Utampiga viboko? Umpige viboko mtu mzima? Naona? Na ndio maana watu wa namna hiyo wafikia hatua ya kuhamahama makanisa. Lakini kwa mchungaji huyu akamshauri hivi, anahama huyu mchungaji hovyo sana. Naona msenge huyu. Jinga huyu mchungaji hajui huduma huyu. Hajui kuhubiri, hajui kufundisha huyu. Wamefikia hapo wengi tumeyaona. Sasa mfikie hatua hata mawe ya wahubiri Injili. Mfikie hatua hata ndege wahubiri Injili. Mfikie hatua hata usiyemtegemea kwambie. Unaona? Mimi namshukuru Mungu sana. Kwa hilo namshukuru Mungu sana kwamba ni jibu la Bwana. Maana mambo mengine yana hata wao wenyewe hao staff wa Bongo Search Kwa wanawashangaa tu, wanawaenjoy tu, wanaona unaenda pale tunaimba, unaimba gospel pale, unaimba gospel, unamwimbia nani gospel, unamhubiria nani gospel. Kwanza ukiwa unaenda pale kimashindano tu, wala sio kuhubiri gospel, ni mashindano tu ili apate vitu anavyotaka. Naona? Lakini nishauri hivi, kwani haiwezekani hao wahubiri wetu wa Injili kupitia nyimbo za Injili haiwezekani wakatengeneza system yao, mfumo wao, umoja wao, naona? Na wakatengeneza kitu ambacho kinafanana hicho Bongo Star Search. Inawezekana tu, watu wana hela lakini mabaili. Watu wana hela lakini wengine hawana maono, hawana mafuno namna hiyo. Mimi nadhani ifikie hatua vitu vingine viwezekane bwana. Waafrika tunahitaji kubadilika. Tuwe na mtazamo chanya. Kwa hiyo mimi nawashukuru sana hawa ambao wametamka tamko ni nzuri sana. Nimependa. Kwa hiyo Mungu awabariki ambao wameliona hilo. Bongo Star Search staff. Safi sana. Naona. Fikia hatua wajitambue watu. Fikia hapo nakumbuka nyimbo za Injili za zamani. Kwa viumbe vyote. Naona hawana sare. Naona hawajavaa hivi na hivi masuruali na mataiti, lakini nyimbo zao wengine tusingeokoka. Zile nyimbo zilichangia sana kutupeleka kwa Yesu. Naona? Sijui waliendaga wapi na wenye maskini. Namaanisha wale kwa nyimbo vyote original, sijui waliendaga wapi. Inawezekana wapo wengine, I don't know. Lakini watu wa namna hiyo. Naona nyimbo hazifutiki, lakini nyakati hizi ni shida. Naona? Akina Mnishi hawa. Nyimbo zao zilituhubiria Injili hata kabla hatujaokoka. Nyimbo zao hazichezeki kwenye mabaa zile. Hazichezeki, hazipigwi kwenye mabaa. Na wala hawawezi kuzitamani zile, wazichezeje, wazipigeje kwenye mabaa. Zile nyimbo ni hatari sana. Kina Jangarason, nyimbo zake za mwanzoni kabisa. Dungwa sindano. Dungwa sindano. Siwe kama mbuzi. Unaona? Zile nyimbo zilituhubiria Injili sana. Tukampenda Bwana Yesu. Ni nyimbo ambazo hazichuji. Kwa nini? Kuna jinsi walivyokuwa wanaimba na kumwimbia Mungu, wanahubiri Injili. Sasa sio kuimba ili uende kushindana. Naona? Mungu awabariki sana. Tuyasikie haya na yenyewe atatusaidia. Kanisa la Bwana linahitaji lipone katika jina la Yesu. Shalom. Bishop Kaindaguza hapa anaongea. Amen.